Ni mwaka wa uchaguzi, mwaka 2025, na tuliwashuhudia wasanii na baadhi ya mastaa maarufu kutoka Tanzania wakitia nia ya kutaka kugombea katika maeneo tofauti na vyeo tofauti kwenye uchaguzi huo. Lakini sasa miongoni mwa wasanii hao ambao nitasema kwamba ni watu maarufu, acha nisitumie neno wasanii, watu maarufu ambao bana wamefanikiwa na wengine hawajafanikiwa. Nataka nianze na listi ya wasanii na watu maarufu ambao wamebanduliwa na wajumbe bana, ambao walikuwa wametia nia lakini mwisho wa siku bana bahati haiko upande wao. Naanza na Mwijaku ambaye hakuweza kuchaguliwa na wajumbe, yani bahati haikuwa kwake bana, wakambandua mapema kabisa. Lakini kwa upande mwingine bana, moja kati ya watu ambao walikuwa na high hopes na walikuwa wameona wakiwa mbali sana ni pamoja na Baba Levo. Baba Levo bana alikuwa anaonekana kuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kuibuka kama mgombea mkuu wa CCM kwenye uchaguzi wa Kigoma. Nazungumzia Kigoma mjini, lakini kwa bahati mbaya bana wajumbe wamemdondosha. Unaambia kwamba Baba Levo amekuwa wa pili katika ama miongoni mwa wale wagombea ambao wameweza kuchaguliwa na wajumbe kwa kupata kura 2080, ila aliyomuongoza ama aliyekuwa wa kwanza alipata kura 2168. Kwa maana hiyo basi Baba Levo ameweza kushinda na kura 88 tu ambazo zimemnyima nafasi ya kuweza kuiwakilisha Kigoma mjini kwenye bunge kuanzia mwaka ujao. Lakini pia Salim Kikeke ambaye alikuwa ametia nia kutaka kupata support ya wajumbe kuweza kuwakilisha chama cha CCM kwenye ubunge Moshi vijijini bana, na mwenyewe pia ameweza kubandiliwa na alikuwa wanne. Ehe, Baba Levo alikuwa wa pili, lakini Salim Kikeke akawa wanne. Sasa unaambia kwamba hawa ni miongoni mwa mastaa ambao hawajafanikiwa kuweza kuchaguliwa na wajumbe kuweza kuwakilisha maeneo yao specific ama kuweza kupeperusha bendera ya CCM. Lakini miongoni mwa mastaa ambao wamefanikiwa kwa nafasi kubwa kuweza kuchaguliwa na wajumbe ni pamoja na Shetta ambaye anakwenda kuwania udiwani katika kata ya Mchikichini. Lakini pia kuna Dogo Janja ambaye anakwenda kuwania udiwani katika eneo la Ngarenaro, na kuna Mwana FA ambaye anakwenda kuwania ubunge katika eneo ama jimbo la Muheza. Sasa ni miongoni mwa mastaa ambao wamefanikiwa kupenya kwenye nafasi zao, yani wamechaguliwa na wajumbe, lakini nimekutajia pia wale ambao hawajafanikiwa kuweza kutajwa ama kuweza kuchaguliwa na wajumbe. So unaambiwa kwamba mastaa wengi sasa hivi wanabanduliwa na kurudi kwenye nafasi zao. Nakumbuka nilikwambia kuhusiana na Mkojani ambaye pia alitoa povu sana baada ya wajumbe kuweza kumbandua, na yeye alikuwa anataka ubunge katika jimbo la Temeke. Sasa inabidi uendelee kukaa karibu na Rama K Online kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na wale ambao wameshushwa na wale ambao wamepandishwa. Haji Manara ameibuka kidedea, yeye sasa amechaguliwa na wajumbe kuwa mpeperushaji wa bendera ya CCM katika kuwania kiti cha udiwani katika kata ya Kariakoo. Ni miongoni mwa mastaa ambao pia watu wengi walikuwa wanajaribu kuangalia kama mshikaji ataweza kupenya, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bana, huenda akawa diwani wa Kariakoo ama kata ya Kariakoo kama endapo uchaguzi huu utakuwa upande wake, sababu sasa yeye ndiye anakwenda kuiwakilisha bendera ya CCM kwenye uchaguzi huo. Ila Baba Levo bana amekubali kwa roho moja na moyo mkunjufu kwamba yeye amekuwa wa pili na ilikuwa nafasi sio yake ama ilikuwa sio riziki yake, lakini leo hii hapa pia amepanga kwenda kuongea na waandishi wa habari na amesema kwamba ameweza kupata deal lingine, yani biashara nyingine pia imeweza kuja mezani. Sasa hivi ni mwendo wa back bandua, yani hiki kikitoka kinaingia hichi.